Wenzetu wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri na manispaa na miji, watenge maeneo ya uwekezaji, wayapime na kama wanaweza uweze kuyalipia fidia ili yawe huru, alafu watuletee sisi tuingize kwenye akiba ya ardhi, land bank, ambayo itakuwa ni rahisi sana kumpata mwekezaji kwa kuonyesha portfolio ya land bank ambayo tuko nayo ya land parcels, kama ni industrial plots, ni viwanja vya viwanda, labda ni hoteli na nini, au mashamba makubwa hekta 5,000, 10,000, 50,000 ngapi. Tunataka tuondokane na utaratibu uliopo sasa ambao umetengenezwa kwenye sheria namba 4 na namba 5, sheria za ardhi za mwaka 1999. Sheria namba 4 ya the Land Act ambayo ina govern general land, ardhi ya kawaida, na sheria namba 5 ya the Village Land Act ambayo ina govern ardhi ya vijiji, ambao mchakato wa kumpata mwekezaji na hasa mwekezaji kupata hiyo ardhi ya vijiji ni mrefu mno. Lakini wakiwa wamechukua wao, wamepima, wameandaa na iko pale kwenye portfolio, ni rahisi mno. Mwekezaji anaangalia anasema, kutokana na nature ya kazi zangu nahitaji eneo hili hapa. Tunampeleka, anafanya soil testing, anapima ile ardhi, akiona kwamba iko vizuri ule udongo, anasema na iko hapa, analipia, anaendelea na taratibu zingine. Na baadhi ya maeneo wanatoa bure. Mnakumbuka mwezi wa pili nafikiri kuwa tukiwa Kahama pale tumemsindikiza Mheshimiwa Rais hayati Magufuli kwenye ziara yake, alisifu sana uongozi wa Kahama manispaa ya sasa, na ndo akawatangazia siku kuwa manispaa baada ya kupanga ardhi na kutoa kwa wawekezaji bure kabisa, kwa sababu wao watapata service levy kutoka kwenye operations zao, lakini biashara zitakuwa, watapata mapato kutoka kwa biashara zinginezo, ikiwemo kiwanda kimoja kikubwa sana alikizindua siku ile pale cha Kahama Oil Mills cha Bwana Nkwabi Mhoja, nafikiri Nkwabi Mhoja yule. Halmashauri ilitoa bure ekari 90, 90 sio 93, bure kabisa. Na amejenga cha kisasa kabisa na mitambo mashine kutoka Ujerumani na Italia huko. Akasema hii ndio akili kubwa.